Ameandika kwamba I'm greater, kwamba yeye ni mkubwa. Ndo we ukubwa ambao nani Marioo sasa hivi unahisi kwamba ni ukubwa mkubwa kuzidi baadhi ya wasanii?
Sidhani kama kamaanisha kwamba ukubwa zaidi ya wasanii wengine. Ila kila mtu ana haki ya kujiona yeye mkubwa. Unapokuwa kweli, unapokuwa mkubwa, lazima utasema mimi mkubwa. Ina maana kusema mkubwa, wewe mkubwa kuliko babako mzazi ndani au mamako mzazi. Kwa hiyo yeye kasema mkubwa kwa ajili yake kakua, na kweli kakua, au Marioo hajakuwa kama mtu mzima. Kwa hiyo sidhani kama ukubwa alosema yeye unamaanisha kwamba wasanii wengine wote ni wadogo. Hapana, kila msanii ana nafasi kwa wakati wake.
Kuwa grateful kwa sababu tumeona Marioo akiwa anafanya ngoma tofauti tofauti kama amapiano afi zinaenda kwenye ngoma za hisia zinaenda, labda tuweze tukamjaji kutokana na baadhi ya hizo ngoma ambazo anafanya zinakuwa zina hiti, yeye ni grateful.
Yeah. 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 Yeah, inaweza kuwa. Yeah. Tena sio inaweza kuwa, ndio ilivyo. Wewe ukifanya kitu kikubwa na kila siku ukiwa unafanya vitu vikubwa, lazima feel proud kwamba wewe ni mkubwa. Yeah. Hata mimi najifeel mimi ni mkubwa, lakini haimaanishi kwamba mimi ni mkubwa kuzidi watu wengine. Watu nao wanafanya, wapo watu ambao wanafanya vitu, lakini haikatazwi wewe kujisifia na kujiona, kusema sehemu ulipo ni sahihi, ni mkubwa kweli. Yeah.
Ukubwa leo ndo tuone leo zile nne za moto, zile kubwa za moto.
Yeah. Yeah. Kiukweli wala msio na wasiwasi na hilo, kama mnavyomjua Wagakosei, na hasa akikutana na Director Kenny. Leo mtaona kitu cha tofauti sana. Unajua kitambo sijawahi kuona video ya design hizi, au sio? Siku zote tunaangalia video tuna vibe, si wenyewe tuna vibe, lakini hatujawahi kuona ile video unaangalia Iveta inakuchukua kuanzia video hisia mpaka ladha. Yaani unaona ladha na kuna hisia kubwa inapita katika mwili wako. Ndio video ambayo itatambulishwa leo hapa. Ni video kubwa sana na vina hisia kali sana.
Kwa hiyo leo pia tunamuannounce kwamba Director Ken kama ni yeye pia ni director mkubwa grateful.
Yeah, ni mkubwa sana director Kenny, ni msanii, ni director mdogo jamani, ni mkubwa bro sana. Yeah.
Mwaka huu kakosa tuzo, akafanya ngoma kibao tu.
Tunzo ni majaliwa, na tunzo kama watu wamesema ni vitu ambavyo havipangi wewe, wanapanga watu na pengine na mashabiki wanapiga kula, unanielewa sijui. Kwa ukijiona unafanya kitu kwa jamii kinawashika na kimewafikia, hiyo ni tunzo pia kubwa sana, kwa sababu wewe unachoangalia ni hela, si ndio? Tunzo inaheshimisha, ila hata mtaa pia unaheshimisha. Kwa hiyo vyote ni sawa.
Sawa, Chino kwa sasa hivi mimi naweza kukusabia kama Constantine Bongo.
Yeah.
Constantine alianza kama ambavyo umeanza. Mfano ukitokea mtu anakukompea na Constantine zile hustles, atakuwa ana deserve kupita hivyo.
Yeah. Yeah, kiukweli hawezi kukosea kwa sababu yeye pia ndo mtu ambaye pia alitufanya tukawa na hiyo plan B, japokuwa tulipanga, ila yeye ndo alianza kutupa moyo the way ambavyo tulikuwa tunamuona. Sisi tulikuwa tunamuona tangu kitambo anashoot katika video zile za Wanjela nini, kafupi kajamaa, unaweza kajamaa kadensa kafupi. Kipindi hicho na sisi tunafanya bado hatujajipata nyuma huko. So mpaka leo hii tunamuona anafanya. Kwa hiyo tunaona kweli inawezekana, ikawa inatupa nguvu. Na ndio maana sisi speed yetu ni kubwa na watu wanatupokea vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Leo hii ngoma yangu iko namba 1. Mbele wa baba wote wako chini YouTube, au sio? Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana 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 sana. Ukicheki ngoma inaitwa Botswana, ngoma imeita sana South Africa. Hapo kwenye angalia kachino kenyewe ndo mimi na wanangu ndo hawa hapa ambao tunahusika kila siku. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ni mkubwa.
Usiku kama huu uga tuna wasanii wengi wanakuja kwenye red carpet na wapenzi wao, wale ubavu.
Yeah. Yeah.
We Chino, kwenye mahusiano vipi?
Wapenzi wangu hawa hapa.
By the way, hongereni.
Asante sana.
Kama crew nataka nifahamu, kuna ile misunderstanding. Of course mko wanne, mawazo hayawezi kufanana kivyovyote vile.
Yeah. Haya.
Huwa mnazihandle vipi hizi situation? Nataka ujibu wewe pamoja na Public. Sababu Public hajakujibu.
Kwa kweli misunderstanding. Ngoja niwe miwani. Huyo ndo anaitaka mara nyingi. Huyo anaitaka mara nyingi, lakini huaga wajua sisi tulishapitia maisha yote tukiwa pamoja, au sio? Kwa hiyo vitu vinavyotokea ni vidogo sana kuliko maisha yetu ambayo tumetoka kuishi muda mrefu. Na pia kila mtu kashaona umuhimu wa kuwa pamoja Na kuwa tofauti, kwa sababu kila mtu kapitia maisha yote. Tulipitia kila mtu kivyake, tukaja tukakutana. Kwa hiyo tumepitia maisha yote. Kwa kila mtu sasa hivi ana akili na anajua huyu ni nani kwangu mimi, huyu ni nani kwangu mimi, Papi ni nani kwangu mimi, Bwai ni nani kwangu mimi. Kwa hiyo vitu vingine vyote hatujavipa nafasi katika maisha yetu. Tumeipa nafasi kazi, watoto wetu wanatupenda, familia zetu zinatupenda. Kwanza hata wazazi wetu hawajawahi kujua kazi na kuwaruzana, labda wakiangalia hizi interview, lakini haijawahi kufikia kubwa huo. Namshukuru Mwenyezi Mungu yuko kweli mbele yetu na nyuma yetu, anaweza kuzuia kwa sababu si rahisi. Hii sasa mwaka sijui wangapi huu, yeah.
Na swali kwa mambo hapa. Nimeona Mnyamwezi akiwa anaongea mara kwa mara. Hili post sasa kumuoji. Mnyamwezi,
Ndio.
kama adensa kumekuwa kuna story nyingi sana kwamba mnafanya kazi kubwa lakini salary yenu huwa ni pesa ndogo sana kucompare na kile ambacho huwa mnakifanya. Fanya kazi kwa Marioo kwa muda mrefu sana. Hatujakuona japokuwa fanya kazi kwa Diamond, kwa dance. Ni kweli madansa mnachokipata ni kidogo kuliko ambacho huoga mnakifanya, mna deserve katika vitu ambacho huoga mna deserve.
Hilo swali naweza nikaliweka katika mfumo wa kusema yes. Yes. Ni kwa maana ndio maana mpaka sasa hivi tupo katika harakati ya kuipambania ikae katika mahali nzuri, kwa sababu hilo swali tushaulizwaga sana kiukweli sana, na mtu ambaye alikuwa analijibu sana ni yangu, right? So naomba kidogo angeweza kuliendeleza, mimi sio mwongeaji sana kwenye swala kama hayo. Yes.
Okay, sawa. Marioo analipa vizuri, that's why imeamua kusettle kwa Marioo kwa muda mrefu sana.
Yeah, sure.
Okay, sawa. Kufanya kazi na watu tofauti tofauti ni kupenetrate na ku get exposure kwenye kazi yako.
Ndio.
Compare kubaki sehemu moja. Hauhitaji kwenda viral zaidi duniani labda kufanya kazi na wasanii wengine nje ya Marioo. Kwa sababu unataka utangaze kipaji chako.
Yeah, hapana.
Sidhani kama unataka kila siku ubaki Tanzania.
Hapana, nanitosha boss kwa kile unachonilipa.
So huhitaji kwenda viral zaidi hapo.
Alhamdulillah.
Sasa
Hata wenyewe pia wanatuita, hata wenyewe pia tunaenda viral still now. Yes.
ushaikuomba collaboration na baadhi ya madansa kutoka nje maybe?
Wao ndo wanaomba na watakuja.
On.
Unajua ubora siku zote unaanzia nyumbani kwenu, ushanielewa? Na ndio maana sisi tunaamini sana kwenye nyumbani, ila tunafanya vitu vikubwa ambavyo tunaamini vitavuka nje, kama ambavyo wenzetu wanafanya kwa ukwao, lakini wanafanya kwa ukubwa ambao wanaweza ku take over sehemu zote. Kwa hiyo na sisi inabidi tufanye hivyo, na ndio maana unaona sisi tunathamini kwanza vya nyumbani, tunathamini madogo zetu wa nyumbani, tunathamini madansa zetu wa nyumbani, tunawapa ukaribu, tunawapa nafasi, tunaishi nao vizuri. Zeni huko watakuja. Kama sasa hivi ukiangalia umeona kuna posti ya Supu. Hiyo ni dansa mkubwa sana nchini Ghana, anaitwa Zigi. Lakini kacheza Supu na katucheki akasema atakuja bila sisi kumcheki yeye, unanielewa? Kwa thamani yetu tutaipata kwa asilimia zote. Tulienda pia Uganda, wale madogo Ghetto Kid katika ile show ambayo tutakayoifanya wakaja, unanielewa? Wakaja wakatufuata, wakaonyesha respect, kwa na sisi tukawapokea. Kwa hiyo kitu kizuri ni kile mwenzio anafanya kitu kama wewe anakiona, anakiappreciate na kuja. Hapo ndo utapata nyama zako vizuri, utapata sifa zako vizuri kuliko wewe kukifuata. Utaonekana utachukuliwa kawaida, hata kama ulikuwa noma atakuchukulia kawaida tu. Utafika pale utataka kutoa cha kwako, yeye atajiona yeye zaidi kwa sababu umemfuata. Atataka kufanya cha kwake ili cha kwako kisionekane. Lakini nao wanakuja, ni heshima kubwa.
Kumalizia, uwepo wa Chino, Poshi, Papi Skill of course, na Mpaka B-Boy umepelekea maybe watu kwa kwamba ni kuingia competition na kina Mose Iyobo, for example.
Yeah. Hapana, na kila siku naomba leo nijibu mara ya mwisho. Ndugu zangu, sisi hatushindanishwi na hawa watu na wala hatupendezeshi kushindanishwa na hawa mabrother, kwa sababu nyinyi media ndio watu pekee ambao mnapeleka watu bora, si ndio? Ila kutokana labda na wakati na labda pengine akili kujiupdate, inatokea kinakuja kitu kingine na anatokea mtu mwingine, na Mwenyezi Mungu ashaiumba hiyo, au sio? Hata mimi leo niko hapa au sisi tuko hapa, kesho atakuja kutokea vijana wengine ambao wana kitu kingine kizuri zaidi yetu sisi. Kwa hiyo huu wakati wetu sisi tunafanya vizuri na tunafanya vitu vikubwa, mnatusupport na mnatuheshimisha na mna respect. Ikitokea wakati ambao sisi hatupo katika mainstream, Inahitaji tu tubakie kuheshimiwa, sio kushindanishwa na vijana ambao watakuja, kwa sababu inakuwa inatoa thamani, kwa sababu kama sisi hivi tunafanya vitu kwa moyo, tunajitoa kwa moyo, baadaye nikija kupata kashfa ya kuonekana mimi napitwa na kijana ambaye nimwangaikia au kutengeneza njia, itaniuma, itanifanya nijutie uwema naofanya. So hata hao mabrother kina Mose Iyobo kina nani ni watu ambao walikuwa wanafanya vitu vikubwa enzi zao, au kuna mtu alikuwa anawagusa jamani? Na maana alikuwa hamna watu ambao wanawagusa, na sisi wenyewe tulikuwa tuna appreciate. Leo hii imetokea Mwenyezi Mungu riziki kaileta kwetu, wale wanahitajika kuheshimiwa. Nyinyi muongelee vizuri, labda kwa kutuliza sisi brother zenu mnawasiliana nao, mnaonaje uwezo wao, je wanawapa idea gani? Hivyo ndio vitu vya nyinyi kutuliza sisi na sisi kuwaelezea, lakini sio kusema kukompea. Inawaumiza, naamini inawaumiza sana. Mabrother wote tunaheshimu wakina brother Msami, tusio waongo, ni watu ambao tulikuwa tunawaangalia na tulikuwa tunapenda wanachokifanya na wamepambana katika hii tasnia. Msiwapandikishe mabrother zetu jamani, tunaomba wapumzike. Yeah.
Bwana, asante.
Shukuru.